Ifikapo tarehe 1 Septemba mwaka huu 2018. Itakumbukwa kuwa kila ifikapo tarehe 1 Septemba kila mwaka, jeshi letu hukumbuka siku lilipoanzishwa mwaka 1964 baada ya kubadilishwa jina kutoka Tanganyika Rifles kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au kwa Kiingereza TPDF, Tanzania People's Defense Forces. Katika maadhimisho ya mwaka huu, jeshi letu limeanza kufanya shughuli mbalimbali za usafi kwenye maeneo ya kambi zote za jeshi pamoja na kufanya michezo mbalimbali vikosini, ambapo michezo mingine itakuwa baina ya timu za jeshi na zile za kutoka uraiani. Shughuli hizo zimeanza kufanywa tangu tarehe 27 Agosti 2018 na zitaendelea hadi siku ya kilele hapo tarehe 1 Septemba 2018. Michezo inayoendelea kuchezwa katika maeneo niliyoyataja ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, mchezo wa gofu na michezo mingine kama ilivyoratibiwa na kamandi. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa rai kwa Watanzania wote kuungana katika kuadhimisha siku hii adhimu kwa kujitokeza kufanya usafi katika maeneo yao wanayoishi ili kuyaweka katika hali ya usafi. Nikafafanua kidogo nikasema kwamba taarifa hizi zinapaswa ziwafikie Watanzania kwa sababu si wengi wanajua historia ya jeshi lilikotoka, kwamba lilianza kuwa linaitwa Kings African Rifles, baada ya uhuru likaitwa Tanganyika Rifle, baada ya mwaka 64 ndipo likabadilika kutoka Tanganyika Rifle likawa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hii ni historia ambayo vijana wa sasa wengi pengine hawaifahamu. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanaadhimisha siku zingine tu, sijui tarehe 14 Februari kuna maadhimisho siku gani sijui, lakini ile siku ambayo wanapaswa wajivunie na kuisherekea ambapo jeshi ndio limeundwa kutoka TR kuwa JWTZ wakawa hawaifahamu. Kwa hiyo kwa kupitia nyinyi tunaamini mtawaeleza vizuri, wataelewa na watashiriki kwenye shughuli za kusafisha maeneo yao ili waishi katika maeneo yaliyo safi. Mnajua usafi ni tabia. Kwa hiyo Watanzania tuwe na tabia ya kufanya usafi katika maeneo yetu. Hapo ndio ilikuwa mwisho. Maswali nilishajibu, asanteni sana.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.